بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Safar mwaka 1440، katika darsa Kitabu Tawhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia babu ma jaa fi sihri, mlango ambao utataja ma jaa ay min alwa'id wa bayani munafatihi litawhid wa takfiri fa'ilihi, unaobainisha yale yaliyokuja katika makamio na ubainifu wa kuwa sihr ni yenye kutangua tauhid na mwenye kuifanya amekufuru. Babu ma jaa fi sihr. والسحر في اللغة عبارة عما خفي ولطف سببه. Sihr katika lugha itajwa ni jambo ambalo limefichika ikawa sababu yake haijulikani. Na ndio maana mtu akifanya jambo ambalo limefichika haijulikani sababu yake, hata katika Kiswahili wasema wewe wafanya uchawi nini, sababu hajui sababu yake ni vipi mpaka ikawa vile ilivyo. Hii ni katika lugha. Wa shar'an, na katika sheria ikitajwa as-sihru, qala azaimu wa ruqan wa kalamun yutakallamu bihi, ni zunguo la kishirikina na maneno ambayo huzungumzwa, wa adwiyatun wa tadkhinatun wa uqadun, na madawa na vifukizaji vile na mafundo ambayo hufungwa na wachawi. Yuathiru fil qulubi wal abdan, huathiri katika nyoyo na miili. Huathiri katika nyoyo bimaana huweza ule uchawi ukamfanya mtu kupenda au kuchukia, na uathiri katika kiwiliwili kwa kuleta maradhi, bali mpaka kufikia kumuua yule mtu. Qala fayumridu wa yaqtulu wa yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, uchawi waweza kumtia mtu maradhi, huweza mpaka kumuua, na hufarikisha baina ya mtu na mkewe. Qala rahimahullah wa qawli llahi ta'ala ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Qawli yu'minuna biljibti wattaghut. Walaqad alimu, na hakika wanajua kwamba laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, aliyechagua na kukhiari haya hata kuwa na fungu lolote kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaofanya uchawi wajua kwa uhakika kuwa kesho hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi yu'minuna biljibti wattaghut, wanaamini uchawi na mashetani, na pia kuna tafsiri wanaamini sanamu na shetani. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wasema aljibt as-sihr wat-taghut ash-shaytan. Aljibt ni sihri na taghut ni shaytan. Katika aya ya kwanza, walaqad alimu, ay alima al-yahud alladhina istabdalu as-sihra an mutaba'ati ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara sema walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima bayna yadayhi nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kisha hapo hapo akasema nini? Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Mayahudi walibadilisha badala ya kuwafuata mitume waliowajilia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na vitabu walivyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweka kando, badala yake wakafuata uchawi, wakafuata sihri. Hawa Mayahudi Allah akiwazungumzia asema walaqad alimu, ay alima alyahud, washajua hao Mayahudi waliobadili badala ya kufuata mitume wakafuata uchawi. Laman ishtarahu ay radiya bisihri iwadan an shar'i Allah wa dinihi, kwamba aliyeridhia uchawi badala ya sheria ya Allah na dini ya Allah, ma lahu fil akhirati min khalaq ay min nasib, huyu hana chochote, hana sehemu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi yu'minuna bil jibti, الجبت كلمة تقع على الصنم والساحر والكاهن. جبت ni neno ambalo ndani yake aingia sanamu, kadhalika mchawi na kuhani. Umar radhiyallahu anhu akafasiri kusema aljibtu as-sihru. Wa tafsiru Umar lahu bis-sihri min tafsiri shay'i bi ba'd afradihi, ni katika kutafsiri kitu kwa baadhi ya vile vinavyoingia chini yake, kwa sababu aljibt miongoni mwa vile vinavyoingia ndani yake ni as-sahir. Wat-taghut min at-tughyan wa huwa mujawazatu al-hadd. Tughyan ni kule mtu kupita mipaka. فكل من تجاوز المقدار والحد في العصيان فهو طاغوت. Kila aliyepita mipaka katika uovu na uasi, basi huyu ataitwa taghut.
وقال جابر رضي الله عنه: الطواغيت كهان، والمراد به أن الكهان من الطواغيت. Na kinachokusudiwa hapa kuwa makuhani ni katika mataghut. Fahuwa min afradi almaana wa laysa almuradu alhasr, ni mojawapo katika maana ya taghut, wala haimaanishi hakuna taghut isipokuwa makuhani. Qala kuhanun kana yanzilu alayhim ash-shaytan, ay ash-shayatin la iblis khassa, fahuwa ismu jinsi. Hapa hakusudiwi iblis, shaitan hakusudiwi iblis, bali wakusudiwa mashaitani kwa ujumla. Kwa ni makuhani ambao hushukiwa na mashaitani fi kulli hayyin wahidin, katika kila kabila, fi kulli qabilatin. Wakati wa jahilia walikuwa na kuhani wao, wale ambao Kiingereza huitwa fortune tellers, wanaotabiri kutatokea hivi, kutatokea vile. Kila kabila walikuwa na mmoja wao akifanya shughuli hii. المعنى الإجمالي للآيتين يقول تعالى: ولقد علم اليهود الذين استبدلوا السحر عن متابعة الرسل والإيمان بالله لمن استبدل السحر بكتاب الله ومتابعة رسله ما له نصيب في الآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya suratul Baqara aeleza kuwa Mayahudi tayari wamejua na wana uhakika kuwa wale waliobadili uchawi na sihr badala ya kufuata mitume na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa yule aliyebadili uchawi badala ya kitabu cha Allah na kufuata mitume hana sehemu yoyote mbele ya Allah kesho akhira. Na hili ni jambo ambalo kila mchawi alifahamu kuwa ile kazi anaoifanya atambua fika kuwa hana sehemu yoyote kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye ni katika watu wa motoni. وفي الآية الثانية يخبر تعالى عن اليهود أنهم يصدقون بالجبت الذي منه السحر. Katika aya ya pili, yu'minuna biljibti wattaghut, Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari kuwa Mayahudi ni wenye kusadikisha aljibt, na katika aljibt as-sihr. Na watu leo waweza kuwaona kuwa Mayahudi wamesonga sana katika teknolojia, lakini ukweli wa mambo ni watu wapenda sana uchawi kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, na ni watu waamini sana mambo ya uchawi kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia kumsingizia Suleiman kuwa yeye ndiye alikuwa akifanya uchawi ili mashetani wawe chini yake wamfanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa mtume wake na kusema, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Haja kufuru Suleiman, ni mtume wa Allah. Na hii ni dalili ya wazi kuwa ili kuwa mchawi ni lazima ufanye nini? Ukufuru, ndio uwe mchawi. Na hawawezi mashetani kumtumikia mchawi isipokuwa baada ya yeye kujikaribisha na wale mashetani kwa njia yoyote ile ambayo wale mashetani watamwamrisha ajikaribishe na wao. Na ndio utaona wanaokwenda kwa wachawi ambao huku kwetu huitwa waganga, ingawa neno mganga Katika ukweli wa Kiswahili ni daktari. Kwa hivyo yaweza kuingia yule daktari ambaye afanya kazi yake sawa sawa na matatizo. Lakini hapa tuwakusudia wale ambao mwawaona mabao hubandikwa mabarabarani, na wale watu hutizama katika mujtama ule ujinga wa watu, kuwa hawa akili zao ziko kwenye nguvu za kiume, akili zao ziko kwenye kupanda vyeo, akili zao wengine ni katika kutafuta kazi, akili zao wengine ni kumvuta mtu ampende. Yale mambo ambayo akili zao zafikiria ndiyo walioyachagua wakayaandika pale. Kesi, sababu haweshi kuteta na makesi kotini hayaishi. Hasa haina haja wewe ufuate njia yoyote, wewe nenda kwake, atamfanyia yule jaji ya hukumu. Na wakawa watu wafuata, na wengi wakaenda na kusadikisha mambo haya. Ingawa pamoja na kuwa uchawi una uhakika, lakini wengi katika hao wanaobandika hivi vibao ni matapeli. Na pengine wewe waweza kufikiria kuwa anayekwenda kwao ni mtu akili yake haifanyi kazi, lakini ukweli wa mambo huenda watu na masuti yao na matai yao kwa watu kama hao, bali huenda watu ambao katika mujtama pengine wana vyeo vya kisiasa, ni mbunge, ana cheo fulani, akawa ataenda ili yale mambo yake aone yatanyooka ikiwa atapitia kwa watu hawa. Sa hawa ndio wanaozungumziwa hapa. Ukamwona mtu akienda ambiwa chinja, chinja mbuzi, chinja kuku. Kile kitendo anachokifanya ajikaribisha nacho kwa nani? Kwa sheitani. Hata ukasema bismillah Allahu akbar, kinachotizamwa ni kile kilichoko ndani ya moyo wako. Ulichinja kwa ajili ya nani? Kaona watu mambo haya wayafanya. Na wengine watakwambia yapo haya katika mambo yetu haya tulivyoyawacha ndio tupata tabu. Sallallahu alaihi wassalam. Na haya yapo sana katika mujtamaa. Na wewe ukitaka kuyajua haya, tizama zile sehemu ambazo watu husomewa ruqya. Wengi leo ni wagonjwa, na sababu ukitizama ni mambo ya sihir. Watu wamekuwa hawana huruma. Mtu yuko tayari kesho akhira asibakie na chochote, lakini atamfanyia mwenzake sihir, haswa katika upande wa akina mama hufanyiana sana mambo ya sihri kwa sababu za kipuzi sana. Pengine mke mwenza ataka mumewe ampende yeye kuliko fulani, basi huenda kule. Wengine kwa sababu ya wivu, kwa nini mtoto wa fulani? Pengine Allah amemfungulia katika mambo yake ya kidunia, amfanyia sihir. Na wengine kwa nini fulani na mumewe apendwa sana na mume wake yule, wacha tumfanyie kitu yule ili tufarikishe baina yao. Na sababu nyingi nyingi za kijinga kijinga utaziona za wafanya watu wengi wakiingia katika mambo haya ambayo mwisho wake ni kuwa kesho akhira mtu hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ومناسبة الآيتين للباب أنهما يدلان على تحريم السحر وأنه من الجبت. مناسبة وهذه aya mbili katika mlango huu ni kuwa hizi aya mbili ni dalili ya uharamu wa sihri na kuwa sihr ni katika aljibt. Ma yustafadu min alayatayn awalan tahrimu as-sihr, uharamu wa uchawi.
Kwa sababu uchawi hauwi isipokuwa baada ya mtu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo haya hawa watu huyafanya makubwa sana maovu. Kama kwa mfano, kuna wachawi hushikwa katika nchi za Kiislamu mara nyingi, kama mfano Saudia. Alafu wale watu wa haia hutoa CD so wakaganyiza, wakaonyesha namna gani huwashika wale wachawi. Kuna mmoja nakumbuka niliwahi kuona mchawi ameshikwa, yeye njia anayoitumia katika kuwafanya mashetani wamtii na kumfuata na kumsikiliza, ameweka misaafu chooni aikojolea. Kila akiwa na haja huenda akakojolea msaafu. Kwa hivyo ajua kuwa hii ni haki, si ati hajui. Kwa nini hakuchukua storybook ya Ladybird akaenda akaiweka chooni akaikojolea? Ama akachukua kitabu chochote kile cha upuzi akakichukua akakiweka pale akojolea? Kwa nini amechukua Qur'an? Kwa sababu hakuna shaka ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala alichowaamrisha watu kukifuata. Sasa ukaona Qur'ani ndiyo yatumika sana na hawa wachawi katika kuitweza na kuidharau, ili wadhihirishe kufru yao mbele ya mashetani wawatii katika yale wanayoyataka. Kwa hiyo ikapatikana misaafu mingi tu, ameifunga na kamba, ameiweka chooni. Kazi yake yeye ni kuimwagia mkojo tu, kila siku akienda chooni amwaga mkojo wake pale. Haya hufanya. Na wengine huwa wasema kama fulani ule kweli wafanya uchawi, lakini waswali ule khamsa salawat, tena safu ya mwanzo. Hii vipi? Sikiliza siri. Wale wachawi unaowaona waswali msikitini huwa mara nyingi waswali wakiwa katika hali ya janaba ama bila ya tahara, kwa kukusudia, wakijua kuwa kitendo kama hiki ni kufuru, kwa mtu akusudia kuswali bila ya tahara ili kuwaridhisha mashaitani. Ukamwona mtu huyu ndio yule mchawi, lakini safu awali ile haimpiti, wewe ona yuwaswali sana, kumbe aridhisha wale mashaitani kwa kuswali bila ya tahara. Mfano kama huu wafanyika. Na mfano mwingine ambao niliwahi kuuona, mwanamke ambaye afanya sihr, akawa kila akipata ada yake ya mwezi kuchukua msaafu akakata makaratasi yake akayaweka kwenye nafsi yake ili yaingie ile damu chafu ya mwezi. Na subhanallah, yani wale wakionyesha namna gani walimkamata, Allah alitaka kumfedhesha. Afanya kazi mamlaka, chumba chake kando, mtoto tu wa nyumbani mdogo akaenda akaona kikapu akabeba akatoka nacho nje, mara kikamwagika mbele ya wazazi wake, zaonekana karatasi za Qur'an zina damu, zimechafuliwa. Na wakafungua karatasi moja imefutika aya zote, wallahi rabbi, aya zote zimefutika katika suratul An'am, lakini kukabakia maneno asema walau shaa Allahu ma fa'aluhu. Haya peke yake ndio yamebakia, walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama Allah angelitaka hawezi kufanya. Allah huwapa tu, akawapa muda, lakini akiwakamata hawatamponyoka. Kwa wewe unaifanya kazi hizo za kuwadhuru watu, watu wengi wakaishi katika majumba yao hawana amani, huna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alafu kuna furaha gani katika kazi kama hii? Uovu, roho mbaya, waishi na dhiki. Hana amani hata yule mchawi katika familia yake na watoto wake, namna mashetani wanavyowasumbua. Na haya mengi pengine wengi wetu tukawa hatuyafahamu, lakini ndio ukweli unaowasibu hawa watu. Ni waovu sana, na ndio maana wakishikwa katika nchi kama zile za Kiislamu hukatwa vichwa, kamatwa, hukumu yake akatwa kichwa. Inshallah umetoka kule ulikotoka kule, shauri yako. Lakini umekamatwa wewe wafanya sihir na kuwadhuru watu mpaka kufikia kuwaua. Subhanallah. Katika kisiwa cha Sokotra, Yaman, ambacho chasifika katika mambo ya uchawi na sio sifa, karibuni kulitokea mafuriko na mvua nyingi. Subhanallah, baada ile mvua, namna vyupa vilivyojazwa sihri ndani yake vilivyoonekana baharini, yani vimebebwa na maji mpaka baharini, ni vingi hivyo, vingi kwa maelfu. Watu wakija waona vyupa vile vimebandikwa ndani ile sihri. Wengi katika watu leo wafanyiana mambo haya, lakini wafahamu ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, kufru sahir, hakuna shaka kuwa mchawi ni kafiri. Mchawi ni kafiri. Thalithan, alwa'idu ash-shadid liman a'rada an kitabillah wastabdala bihi ghayrahu, makamio makali kwa wanaopuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakabadili badala yake kinginecho. Kwa mfano, Mayahudi wamebadili badala ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakafuata sihr na uchawi. Na pia kuna hatari kwa wale ambao badala ya kusikiliza Qur'ani wapumzishe nyoyo zao husikiliza anashid, ikawa badala ya Qur'an wamechukulia anashid. Wala mtu asije kusema kuwa wapeni watu badala, watu wasikiliza nyimbo, badala yake ni Qur'an. Qur'an ndiyo kibora wa kile ambacho kitakachokutuliza moyo wako, wala sio anashid na nyimbo. Katika majuma mawili yaliyopita kulikuwa kusambazwa habari sijui za kijana gani, simjui, ndio mara ya kwanza kuona, eti aaga alikuwa mwimbaji wa anashid, sasa amebadilika ataka kuimba nyimbo za kawaida. Jamaa wakaanza kurusha comment zao, walaumu, wewe mnafiki, wewe hivi, wewe. Jamaa huyu ana afadhali auacha bid'a yofanya maasi, pengine ndio yuanza kutubia huyu, ni hamjui. Ule ukweli ni hivyo, lakini wengi katika watu akili zao ndogo, aona kule kwenye anashidi kuna afadhali kuliko kuimba huko. Sikiliza, afadhali ule anayeimba rapu, anayeimba kama ni rege, kuliko mwimbaji anashid. Mwimbaji anashid akhbath akhbath. Kwa nini? Kwa sababu mwimbaji wa nyimbo zile ni asi, na yuwajua kuwa anachokifanya ni maasi, huenda akatubia. Lakini mwimbaji anashid ni mubtadi', adhania kuwa kile anachokifanya chamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine hutangaza kuwa ni njia ya da'wa. Njia hii ya da'wa hakuifahamu Mtume sallam wala masahaba Mtume sallam. Wangewaimbia kina Abu Jahal na Abu Lahab, hasa nyoyo zao zingelainika, sio? La wallah, jambo hili la Mtume sallam la masahaba wake la halikujulikana na aimmatu salaf kuwa eti ni njia katika njia za kuwalingania watu, lakini haya ndiyo malipo yake. Sasa tumetoa vijana wa Kiislamu waimbaji, Na usema wa ambaye wataka anashid pia nitaendelea kwa mbali huko nitawapa. Na wale wanaotaka nyimbo, yani akusudia zile nyimbo za maasi, pia huku atapata. Simuona athari yake. Hii ndiyo athari ya kubadilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akachukua njia nyingine zisizokuwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna shaba na Mayahudi waliyadhu billah kwa mbali, kuwa wale wamewacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakafuata sihr, na hawa wakawacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yasikitisha kuwa utapata vijana wengi katika hao wanaoimba, pengine labda alikuwa ni msomaji Qur'an, amehifadhi Qur'an, ana sauti nzuri katika kuisoma Qur'an, badala yake aka tena watu waovu, wewe wallahi sauti yako nzuri wewe, uonaje ukaimba anashid? Usimwambia sauti yako mzuri katika Qur'an, fanya bidii hiyo Qur'ani usisahau, ili iwe njia ya kuwalingania watu unapoisoma hiyo Qur'an, kuwaathiri watu, ambao ndiyo njia sawa. Ukampa njia mbadala, nao ni kuimba. Na ndio mkaona vijana wengi leo wameingia katika kuimba. Sijui ni senti ngapi wapata katika kule kuimba kwao, lakini naona wengi wametumbukia katika kuwa waimbaji. Na hii ni habari mbaya, si habari nzuri katika mujtamaa. Kwa wasomaji Qur'ani wamegeuka leo waitwa ma DJ, waimbaji. Nas'alullah al-afiyata wassalama. قال رابعا أن السحر من الشرك المنافي للتوحيد. سحر ni katika shirk inayokwenda kinyume na tauhid na kuikanusha. لأنه استخدام للشياطين وتعلق بهم, kwa sababu ni kutumia mashetani na kufunganisha nyoyo na mashetani. Hii ni katika shirk wal iyadhu billah. Bali wao wajua kuwa hawawezi kufanya ile sihru wanaoifanya na kutiwa na mashetani isipokuwa kupitia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.